Huu mradi wiki 2 zilizopita kule mahali kunaitwa Machioko, Tigania West. Pia huo wakati kulikuwa na watu walikuwa wamepanga njama ya kuzuia sisi, ya kuzuia Governor Kawira Mwangaza kulaunch hiyo program na kuanza kudistribute ng'ombe. Kukakuwa na shida, lakini mwishowe tukakubaliwa, askari wakatulinda na ng'ombe tukapeana. Leo mpaka June 30th, 2024, tuko na ng'ombe 335 zile zimepitishwa na serikali na County Assembly of Meru, ndio governor apeane 335 ng'ombe kwa wananchi wa Meru. Leo tumekuja hapa kwa amani. Nataka niseme hivi, kupeana ng'ombe kuna hiyo process yenye tunatumia. Kuna committee inaketi, hiyo committee iko na representative wa ACC, representative wa ACC wa hapa alikuwa ndani ya hiyo committee na watu wengine saba, na waka identify ni nani na ni nani kwa kila eneo tunapaswa kupea ng'ombe. Serikali iko na huo utaratibu na tumeufuata 100 kwa 100. Tumekuja hapa kwa amani, tumekuja hapa asubuhi, tukakuja kwa yule beneficiary tulikuwa tumepewa na document yetu na tukaleta. Si tulikuwa na nyinyi hapa? Kulikuwa na amani. Kabla governor akuje, maaskari wakatumwa. Wakakuja wakaenda pale ile primary school iko hapa, Ruiga Primary School. Wakasema wameambiwa na wameshurutishwa ya kwamba huu mradi usiendelee na governor asikubaliwe kuongea hapa na asikubaliwe kupeana ng'ombe. Wakakuja na hii mabunduki yao mingi, wakakuja na hii mateargas yao mingi kuvuruga mkutano wa gavana. Na gavana kweli akakuja na akaingia kwa mkutano. Kabla aongee, OCS akakuja hapa akasema hii mkutano haiwezi, haipaswi kufanya nini? Kuendelea. Si mlikuwa hapo? Si mliona akisema gavana aondoke? Wakakuja wakaambia raia wale walikuwa hapo waondoke na waende. Si mlifukuzwa? Wengine wakatorokea huko kwa mandizi. Gavana akanyimwa nafasi ya kufanya kazi yake. Leo ni Wednesday na ni mchana, siku ya gavana kufanya nini? Kazi. Na yeye alikuwa amekuja kwa mradi ambao umeidhinishwa na kila kitivo cha serikali, county government, executive, cabinet pamoja na county assembly imepitisha ya mradi ufanyike. Tunataka kuuliza sababu sasa, wakati tuliambiwa hatuendelei na mradi, tuliuliza OCS na yuko hapa, tukamuuliza umetumwa na nani? Akasema yeye ametumwa na mtu mwenye hataki kusema, na mpaka saa hii Hajatuambia ni nani alikuwa amempatia orders ya kukuja kukamata Gavana Kawira Mwangaza, ya kukuja kumweka yeye wapi?
Muite akuje aseme.
Ndani, ya kukuja kufanya programu yake ambayo ni programu ya halali ya serikali ndio isifanye nini? Isiendelee. Tunauliza serikali yetu, tunauliza president wetu William Samoei Ruto, ni nini ile governor amefanya mpaka polisi wanatumika kukuja kusambaratisha mkutano ya serikali? Ni nini hiyo? Na ni nani huyo mwenye ako na hiyo nguvu ya kukuja hapa kuzuia mkutano ya gavana? Ni kama wanasema gavana hapaswi kuonekana kwa mkutano yoyote, gavana akae nyumbani, gavana asitokee, gavana asitekeleze miradi ya serikali. Hiyo kweli ni ungwana? Hapana. Hiyo ni kitu tunapaswa kukubali hii Meru?
Hapana.
Gavana akiwa amewekwa hapa saa hii, gavana wa Kenya, gavana mwenye hapa, tuko na 47 governors in Kenya. Huko kwingine kwote, mbona ni gavana Kawira peke yake anahangaishwa namna hii? Ni kitu gani hiyo? Sisi tunasema hivi, miradi ya serikali ikubaliwe iendelee. Na huu mradi sio mradi wa nini? Wa Okolea. Wanapaswa wajue huu ni mradi wa serikali. Na ile caution tumepeana pale iko clearly branded, imebrandiwa kabisa ya kwamba huu ni mradi wa Meru County Government of Meru, na imepewa mpaka mwaka. Ile budget hiyo ilipitishwa, ndio hiyo mradi utekelezwe. So sisi tunashindwa ni nini hiyo na ni nani huyo mwenye anazuia Gavana Kawira Mwangaza asiendelee kufanya kazi. Na mnajua kuna maneno inaendelea hapa, maneno ya impeachment, ati atolewe kwa kiti, ati afukuzwe. Na hii maneno mnaona hapa ni moja ya hizo vitu wanatafuta, ya kutafutia Gavana Kawira nini? Mashinda, ya kutafutia Gavana Kawira makosa, ndio wamulimbikizie hizo makosa, ndio waweze kumfanya nini? Kumfukuza. Tunataka Kenya ijue, Kenya mama hawezi kubali kuongozwa na mwanamke.
Watakubali waongezwe na mama.
Kuna wanaume wameamua hii Kenya, wanasiasa, ya kwamba kama gavana ni mwanamke, hataruhusiwa sababu ni mwanamke. Na unajua saa zingine wanawake tunapaswa kuwatunza. Ama namna gani? So wanaume wamekusanyika, wamesema miradi yake itaendelea, maendeleo hatafanya sababu ya kisiasa. Sisi tunaambia rais na serikali ya Kenya, gavana anafanya kazi yake, hao wengine nao wafanye kazi yao, watu waheshimiane kiofisi, ndio maendeleo ipatikane Meru. Ile vita iko Meru ni vita ya kutafutwa, sio vita ya ukweli, ni vita ya kutafutwa na viongozi ambao wanataka gavana aondoke ndio wao wafanye nini? Waingie. Waingie kwa serikali. So hivyo ndivyo kumekuwa. Hivyo ndivyo kumekuwa leo.
Chief of Staff, briefly.
Nataka kusema kwanza.
Sawa.
Ambari na Kimiru. Twijire rukiri kwija kureta program ya thirikari, na tukwija gukari very peaceful. Inkwona media imwe ja Weru TV iriuga ati akukire thina. Kwi thina yukire aja? Kwi makelele jokare a? Watu twijire peacefully. O ri tukwaria tunenkerie mwekuru ng'ombe iria askari beja. Na inya askari bakwija guti kelele irenderea. Bambira nthuta ngari na ndathuta. Na nandi bakurega gwitithia ngari. Ka tukwenda betithia ngari bambikia na bakugitite atia? Indi guti kelele inya imwe iraringwa aja. Antu abakuina aja. Bakirombaga. Na uti makelele. Kwa hivyo nataka kusema kwa watu ambao wanaweka uongo kwa social media ya kwamba kulikuwa na problems hapa, hakuna.
Hakuna.
Tulikuja na department ya livestock hapa, tukaendelea na mradi wetu, askari wakakuja, nikawauliza shida ni nini, wakaniambia niingie hapa na nikaingia peacefully. Hakujakuwa na makelele, hakujakuwa na shida yoyote, na mpaka sasa wamekataa kugurumisha gari. Mi nawaomba mwenye aliwatuma atuambie nani aliwatuma, ndio tujue nani ambaye ametumana na ni makosa gani imefanyika hapa. Maana ukiangalia raia wote wako peaceful, kila mtu ako na amani yake. Hata hatukuwa wengi hivi, tulikuwa watu kama 10 peke yake. Hao watu wamekuja kwa sababu wameona gari ya polisi imefika, ndio wakaingia hapa. We wanted to make it very silent na tufanye kazi yetu polepole, lakini askari wamekuja kuvuruga. Nataka kusema ya kwamba naona siasa mbaya ni maisha mbaya. Na kuna watu bado hawajaamini ya kwamba kuna kiongozi Meru. Kuna wale wanasema ya kwamba pengine ni Mheshimiwa Kirima ametumana, wengine wanasema sijui nani ametumana, hatujui. Lakini kwa sababu maaskari wako hapa na media wako hapa, nataka muulize hao wakubwa wa polisi, nani ambaye amewatuma?
Watikwenda kuuga no.
Nani amewatuma kumchukua gavana wa Meru? Ni makosa gani tumefanya?
Hakuna.
Huu ni mradi wa serikali. Kwa hivyo, kabla ya media itoke hapa, to be very balanced, tunataka kujua wametumwa na nani, na walikuja kwa sababu gani, na walitangulia wakajificha pale. Si wakati tumekuja tumekuta hiyo gari imejificha, lakini hatukujua ya kwamba inatusubiri. Kuingia kupeana ng'ombe, ndio tukaona wamekuja haraka haraka, wakaniambia nitoke kwa mkutano ambayo ni tukiwa kwa maombi, tulikuwa tumeanza kuomba. Wakakuja wakakatishia maombi, wakasema niingie kwa hii gari. Tunataka kuuliza nani ambaye ametumana?
Asante.
Ndio nandi.
Ameongea, tunaweza enda tusikie
Ati unasema, nataka kusema moja.
Hapo.
Nataka kusema kitu.
Askari wengi wameingia hapa, wengine wamebeba zile silaha zao, kuna wale wamebeba bunduki, kuna wale wamebeba tear gas, kuna wale wamebeba ile karai ya kuzuia mawe. Ni kama wanaonesha wamekuja vita. Wakati wamekuja wakasema mkutano isimame. Tukawauliza hii mkutano inasimama kwa nini? Wakasema inasimama kwa sababu tumetumwa kutoka huko juu. Na sasa 'cause Kenya yetu tunajua ya kwamba si Kenya ya kutumiwa vile ilikuwa inatumiwa mbeleni. Kila mtu akifanya kitu kisheria anaambiwa kuna mtu ametumana pale juu. Tunataka kujua ni nani ametumana pale juu, akakuja akasema gavana wa Meru County asifanye kazi kwa sababu gavana wetu wa Meru County amesukumwa sana. Ya kwanza aliambiwa asisaidie wananchi na ile maneno yake inaitwa ya Okolea, ile program ya Okolea. Gavana ni mtii wa sheria, akasema 'cause sheria iko na mimi ni mtu ambaye anaheshimu sheria, sitaenda hiyo mkutano. Zile vitu zote alikuwa anapeana akaweka kando. Hii kazi ya leo ni kazi ya serikali, ni kazi ya muradi ya serikali ambayo imepitishwa na County Government of Meru, ikapelekwa pale kwa MCAs na kila mtu anajua, na ikawekwa pesa ya serikali. Sasa ile kitu inatustua siku ya leo ni lini gavana wetu atafanya kazi? Tunajua kuna njama kubwa sana ya kuangamiza gavana wetu, na sasa hatutanyamaza tena, kwa sababu gavana akiambiwa kila kitu ananyamaza, akiambiwa kila kitu ananyamaza. Sasa imefika kwa sababu ameambiwa njama, gavana, ile shida sasa imebaki kubwa ni kutangamana na wananchi, ni kwenda mashinani mahali watu hawezi fika. Sasa wanamzuia ndio asifike pale mashinani, ndio asifanyie kazi. Na najua ya kwamba wakati mlikuwa mnachagua gavana, mlikuwa mnachagua gavana ambaye atakuja kwenu. Na wao watu wote ambao wanasimamisha ile miradi yote gavana anafanya, hakuna mradi moja hata ameleta huku chini ama kwetu. Sasa mimi nauliza swali moja. Sisi tuko na shida kubwa huku Meru, sana sana ile area ya Ndumoru ambao wanyama wetu wamechukuliwa wote wakaenda, na hakuna askari anapatikana moja kwenda kuzuia wale watu wetu wanasumbuliwa pande ile. Lakini wakati gavana analeta vitu ya kusaidia wananchi, tunaona askari wamekuja hapa. Mimi ile swali nataka kuuliza hao askari, 'cause hapa wataajibika. Tuseme ukweli ya kwamba askari leo wataajibika. Tunataka kujua 'cause Kenya hatutakaa tukiambiwa tumetumwa kutoka huko juu, tumetumwa huko kutoka juu. 'Cause tumesikia njama iko ya kuangamiza gavana.
Hata uko kwa hii.
Si unajua mimi ndo sasa hii division.
Hata uko kwa hii.
Mwenyewe ako nje.
Sasa kama ni rafiki yangu.
Niko huko.
Na wewe najua ni
wewe. Mimi sio mwanasiasa. How are you, madam?
Mbona basi mmenikujia? Kama sijafanya makosa, kwa nini mmenikujia? Mbona mnatumiwa vibaya na wanasiasa? Nani alitumana nikujiwe? That is the first question you have to ask. Mwenye alitumana nikujiwe ni nani? Mwenye alitumana nikujiwe ni nani? Na nimefanya makosa gani?
Hii ni project ya serikali.
Ama county commissioner.
Mimi sasa wamesema sasa mimi.
Yule askari alinishika kwa hapa, muulize.
Uziezi yako pale.
Nitaulizana.
Ah, muite aseme kwa nini amenishika.
Sasa
Na ako hapo, si ati ameenda, ako hapo.
Na alitumwa na nani?
You know, sir, what is happening? Hawa askari wote wako na mpaka wako na tear gas, wako na kila kitu,
Si uite tu askari mwenye
Na kuna gari
wako kwa vita na wako kwa gari na wako prepared.
So they are prepared.
Na wako na
Hakuna mtu alikuwa kwa vita.
So
tear gas.
ndio nasema hiyo tutaongea tu.
maswali ni
Hatuwezi ongea hapa sasa hivi.
Hapana, hapana.
Unajua nikitoka hapa, hawa raia watafikiria nilikuwa na makosa.
tutaongea, unajua sisi why, kwa sababu tunataka tuongee hapa.
Wewe hujakamata madam.
Unajua ni kwa nini?
Mimi as far as I know,
Unajua ni kwa nini tunataka
Yule askari ako pale alinishika,
hujafanya makosa.
tuongee hapa?
muulize alinishika.
Lakini askari mwenye amemkamata ako pale.
Mwenye mkamata ako hapo.
Si akuje hata.
Tutajibu tu.
Mwenye amemkamata ako hapo.
Eh?
Tutauliza maneno sana.
Mimi nilikuwa hapa na nikajaribu
Si ako hapa, hajaenda mbali.
Ita huyo.
kupembeleza kabisa.
Huyu amepembeleza huyu askari alinishika.
Nikajaribu kupembeleza.
Na ako hapa, mwenye amemkamata akamuingiza hapa ako hapa.
Eh?
Ako hapa.
Hata kuna mzee wamepiga hapo saa hii kwa hospitali hapo.
Kama mwenye amemkamata ako hapa.
Tafadhali tunaomba tuongee.
Situfanye hivi mkubwa, twende police station tukaongee huko.
We, mtu akikamatwa si kuna ile ka procedure tu apelekwe,
Nimekamatwa kwa nini?
Lakini acha kamata according to me
aambiwe ni nini hiyo tu.
Amekamatwa, si askari mwenye amemkamata ako hapa.
sisi ambao sisi
This is a law abiding citizen and a senior citizen, aambiwe ni hii na hii.
Ako hapa.
Hiyo ni hiyo si ngumu.
Twende nikuonyeshe.
Mwambie agurumishe gari twende anishtaki.
Eh?
Nyinyi mlikuja na gari.
Kwa hapa.
Unajua mimi tumekata no si kutumia. Si watu wamekuja vita. Si vita, si unajua? Hapana, hata kama ndio peke yangu hii hapana. Hapana. Hapana hii.
Keke ako ringo ange.
Hii hapana.
Waliita hata gavana kama ni kasichana wanaita ati kuja hapa.
Njenga, wewe nilikwambia usikuwe umekosa picha moja. Ule unashindwa kupiga uniambia ni mimi. Angalia kama huyu si ni Peter amekuja. Si unaona tu huyu ni Peter amekuja.
Mgani mimi ama nani?
Si wewe. Angalia vile amevaa.
Komando.
Ndakuria atiri, kuma Kenya yerwe uhuru.